Hatimaye shahidi wa pili katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kupora fedha taslim zaidi ya shilingi 3,159,000 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Norman Jasin mwenye umri wa miaka 17 ameelezea mahakama ya mkoa wa Arusha kuwa Sabaya aliteka wanne dukani kwa Mohamed Saad na kuwaweka chini ya ulinzi, na kabla ya kufanya hivyo aliwapiga ngumi na mateke vibao na kumweleza Bakari Msangi kuwa rafiki zako wanafanya biashara haramu na wanapaswa kushtakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi. Jasin alisema mbele ya hakimu mfawidhi wa mkoa wa Geita Odira Amoro aliyekuwa maalum kusikiliza kesi hiyo jijini Arusha na amepanga kusikilizwa kwa siku 14 mfululizo. Shahidi aliyekuwa akisema hayo huku akiongozwa na mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP Tumaini Kweka na kuelezea mahakama kuwa Sabaya ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la watu zaidi ya 10 akiwemo mwanamke na walinzi wake walivamia duka la mjomba wake Mohamed Saad majira ya saa 11 jioni na kuwaweka chini ya ulinzi watu wawili, wahudumu wa duka na mwanamke mmoja ambaye hakujulikana jina lake na alikuwa ni mteja.
Jasin ambaye alikuwa muuza duka msaidizi alikuwa kaunta ya duka hilo, alisema kuwa Sabaya alikuwa akimlazimisha kila mara kumpigia mjomba wake Saad aje dukani, lakini mjomba alisema hawezi kuja kwa sababu yuko mbali, hivyo aliwataka kuhudumiwa na yeye, lakini waligoma na kumpa dakika 5 kuja, lakini ilishindikana.
Shahidi alisema Msangi alikuja dukani hapo baada ya kuambiwa na mjomba wake aje kuangalia kuna tatizo gani, ndipo alipokutana na Sabaya na kuelezwa kuwa biashara anayofanya katika duka hilo ikiwemo kubadilisha fedha za kigeni na madola na uuzwaji wa bidhaa isiyo halali, hivyo wanastahili kushtakiwa kwa kesi ya uhujumu uchumi. Alisema Msangi alimuuliza Sabaya iweje yeye mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro kuja jijini Arusha kufanya upekuzi katika duka hilo wakati Arusha kuna serikali, mamlaka ya mapato TRA na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Shahidi aliendelea kujieleza mahakamani kuwa baada ya kuulizwa swali hilo, kiongozi wa kundi hilo yaani Sabaya aliwaambia Msangi kuwa wewe ni nani unaniuliza maswali hayo, na kuamrisha walinzi wake kumpekua na kumweka chini ya ulinzi Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha. Mbali na Sabaya, watuhumiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na Sylvester Nyengu mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38, ambapo inadaiwa kuwa Februari 9 mwaka huu mtaa Bondeni jijini Arusha, wote kwa pamoja wakiwa na silaha walifanikiwa kumpora Bakari Msangi shilingi 390,000 na simu mbili, na kabla ya uporaji walimpiga ngumi, mateke, makofi ya kichwa na kumtishia kwa silaha na kutokomea kusikojulikana. Shitaka la pili linalowakabili Sabaya na wenzake ni kuwa mnamo Februari 9 mwaka huu yeye na wenzake walipora kaunta ya duka hilo la Mohamed Saad kiasi cha fedha shilingi 2,769,000 fedha taslim, na kabla ya uporaji walimpiga Justin Ngumi mateke, kumtishia kwa silaha, kutokomea kusikojulikana. Chavula alisoma shitaka la tatu la unyang'anyi wa kutumia silaha lililokuwa likimkabili Sabaya, Nyengu na Mbura. Wote wanadaiwa kuwa Februari 9 mwaka huu mtaa wa Bondeni jijini Arusha, kwa pamoja wakiwa na silaha walimpora simu moja ya mkononi aina ya Tecno, fedha shilingi 35,000 ya Ramadhan Rashidi maarufu kwa jina la Anusu. Na kabla ya kufanya uhalifu huo, Anusu alilazwa chini ya watu waliokuwa katika duka hilo na kuwapiga kwa ngumi, mateke na makofi na kuwalazimisha kumuonesha mmiliki wa duka hilo Mohamed Saad, na walitoweka na kiasi hicho cha fedha na mali.
Mtazamaji wa Gadi TV, ni kujuze kwamba mpaka sasa kesi hii imeahirishwa baada ya shahidi wa pili Norman Jasin mwenye umri wa miaka 17 ambaye hajamaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo kushiriki ibada ya Eid al-Hajj, hivyo itaendelea Alhamisi ya Julai 22 mwaka huu wa 2021.